Sema umefundisha kila siku peji moja moja, nafikiri angalau wiki tatu unaweza ukalisogeza, lakini tutazungumza mambo machache yale ambayo Mungu atakuwa anatupa kwa kadri ya uhitaji uliopo. Roho Mtakatifu ndo anajua uhitaji gani upo kwa wanaohudhuria, uhitaji gani upo kwa hapa Mbezi Luis. Kwa hiyo tutazungumza kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha. Haleluya. Jifunze jinsi ya kutoka utumwani. Tutasimamia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 na mstari wa kwanza. Mwanzo 12 mstari wa kwanza ndo mstari utakaosimamia kama msingi wa somo. Biblia inasema katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema Bwana akawa amemwambia Abrahamu, ondoka kutoka nchi yako, uiache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Haleluya. Ili somo ni wito wa mzee Abrahamu, wito kutoka Mungu. Mungu anamwambia atoke, anamwambia toka wewe binafsi. Kwa hiyo maanake Mungu alikuwa anamhitaji mtu fulani kwa ajili ya kusudi maalum kwa wakati maalum. Haleluya. Kumbuka Mungu anaposema leo anasema na mimi, anasema na wewe kwa kusudi fulani, kusudi maalum, kwa wakati maalum na kwa ajili ya mambo maalum. Yesu asifiwe. Kila Mungu anaposema neno kwa wakati fulani, ana mtu anayemtaka kwa jambo fulani. Wakati Mungu alikuwa anasema na mzee Abrahamu kumuondoa kwenye nchi yake, familia yake, nyumba ya baba na mazingira aliyoyazoea. Anamwambia toka wewe sasa katika nchi yako, nyumba ya baba yako, jamii yako. Alafu pili anasema uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa jambo la kwanza ni kutoka. Hatua ya kwanza ni kutoka. Hatua ya pili ni kusikiliza Mungu anataka uende wapi. Yesu asifiwe. Nimesema jambo la kwanza kwamba kutoka katika au kusikiliza. Mara nyingine utii, ngoja nisome vizuri. Katika kutoka kwenye utumwa, utii ni jambo muhimu sana. Au kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani, utii ni muhimu sana. Katika kutoka kwenye utumwa, utii ni muhimu sana. Kwa nini utii ni muhimu sana? Kwa sababu kumbuka, kile Mungu anachokitaka mara nyingine si kama mimi ninavyotaka. Mungu inawezekana asizungumze kwenye mazingira unayoelewa wewe, lakini mahali pengine Mungu anapotaka jambo fulani lifanyike, mara nyingine ni jambo jipya sana kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako, kwenye jamaa fulani. Sio jambo lilozoeleka, sio jambo la kawaida. Hiyo ni jambo la kwanza. Kila Mungu anachosema si kila wakati ni kitu ulichozoea, si kila wakati ni mazingira ambayo ni rahisi, sio kila wakati ni mazingira mepesi, si kitu chepesi, hasa kusudi au wito wa Mungu. Lakini jambo la pili, Mungu anaposema na mtu kuhusu kumbadilisha mazingira fulani, inahitaji neema ya Mungu sana kwa huyo mtu. Inahitaji neema ya Mungu sana. Mungu anapotaka kusema na wewe kuhusu kitu chake, lakini kubadilisha mazingira, inahitaji neema ya Mungu kwa huyo mtu. Anahitaji neema ya Mungu sana. Mungu anaposema na kuhusu kubadilisha mazingira yako ya maeneo fulani. Lakini jambo la pili, kumbuka panahitaji masikio ya hali ya juu na umakini kwa ajili ya jambo la kusikia. Jambo kusikia. Kusikia sauti ya Mungu panahitaji umakini. Watu wengi sana wamekwama maeneo mbalimbali kwa sababu ya kutokusikia sauti.
Wamekwama kwa sababu hawajasikia. Mungu amesema lakini hawajasikia, au wamesikia hawajaelewa, au wameelewa au kuchukua hatua. Si tunaelewana eh? Ngoja niende tu polepole hivi. Kwa maana yake anasema kusikia ni kitu muhimu sana, na wengi sana tumechelewa hapo kwenye kusikia, lakini wengi tumechelewa kuchukua hatua. Kwenye kuchukua hatua au hatukuelewa Mungu alichokisema, kwa sababu lugha ya Mungu si kama ya mtu. Si kama mimi ninavyozungumza hapa, Mungu ana lugha nyingi anaweza kutumia. Kwa Mungu anaweza kutumia neno, andiko, sasa ukashindwa kuelewa. Mungu anaweza kutumia tu andiko akasema na wewe, lakini ni andiko kubwa sana. Mungu anaweza kutumia ndoto, Mungu anaweza kutumia maono, lakini Mungu anaweza kutumia mazingira fulani. Mungu anaweza kutumia kama changamoto fulani. Yaani kwako ikawa kama changamoto, lakini ni sauti ya Mungu. Mungu anaweza kutumia kitu ikawa kama mapito, lakini ni sauti. Kwa maana yake katika ile kusikia ni jambo la hatua ya kwanza sana. Na kwenye kusikia ndipo pameambatana na uwezeshwaji au Mungu kuwezesha kila ambacho anataka kifanyike, atatoa msaada wa nguvu baada ya mtu kusikia. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Tamani Mungu anisaidie sana niseme kwa namna ambavyo au kwa lugha utakanielewa. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo. Hiyo ni A. B, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Pointi ya kwanza ni kusikia, ndipo afanye jambo Mungu. Usiposikia ukaelewa, alafu kuna kitu inaitwa kutii, ukatenda, Mungu hawezeshi chochote. Mungu achukua hatua yoyote. Unaweza ukachelewa sana mahali fulani maana hujasikia. Unajua unaposema mimi ni mtumishi wa Mungu, lazima Mungu amesema na wewe. Lazima Mungu amekuita. Na ulisikia na ukaelewa Mungu amekuita. Na ujue Mungu amekuita wapi, huduma gani? Kwa sababu usiende kuparamia huduma za watu. Kila mtu ana huduma yake na nafasi yake. Ukifanya kwenye huduma yako, kwenye nafasi yako, ni kama tunasema kwenye kitengo cha kwako, Mungu anawezesha nguvu. Lakini ukafanya ambayo si kitengo, si nafasi yako, utafanya kwa kutaabika, utafanya kwa mateso, utafanya kwa mahangaiko mengi. Ukiona kitu unachofanya kwa mahangaiko mengi, kwa kusumbuka sana, Mungu hayupo. Unapofanya kila ambacho Mungu ameweka kwa wakati wako, ukafanya hicho Mungu alichokisema, unafanya kwa njia nyepesi, kwa sababu Biblia inasema Mungu anawezesha, anagharamia hicho alichokisema. Kila kitu Mungu anachokisema Mungu anagharamia yeye, anawezesha yeye. Kwa maana yake Mungu yuko tayari kugharamia kwa sababu amekuita ukasikia, uliposikia ukatii. Anasema kuyafanya maagizo yote ni kuagizao leo. Hata leo na agizo, kila siku ni leo. Kwa maana yake Mungu ameagiza vitu vingi sana, lakini yamkini si vitu vingi vimetekelezwa, si vingi vimefanywa. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba, nikasema katika kutoka kwenye utumwa, utii ni jambo muhimu sana. Utii ni jambo muhimu sana. Usipotii utakwama. Usipotii utapitia madhila mengi, utapitia vurugu nyingi. Kwa maana yake ni muhimu sana kwenye kutii. Haleluya. Kwa hiyo Biblia anasema basi Abrahamu akaenda kama jinsi Bwana alivyomwamuru. Asijue anaenda wapi. Ameitwa tu akatengwa, ondoka wewe mwenyewe. Alafu ukishatoka, hatua ya pili ndo nitakuonyesha. Mungu hafanyi moja kwa moja, anakuambia nenda hatua moja, hatua moja, nitakuonyesha hatua ya pili sasa. Hiyo hatua ya pili kuna kitu kingine kitafanyika. Kwa Mungu anawezekana asikufunulie kila kitu, lakini akasubiri uchukue hatua moja, alafu afanye hatua ya pili sasa. Sasa watu wengi sana hawajachukua hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza hawajachukua, bado wanasema nitafanya tu.
Kesho unafanya tu lini, lakini hujafanya. Lakini wengi sana, asilimia kubwa sana ya watu yamkini wanafanya vitu lakini si Mungu amesema. Labda wamewekwa na watu, labda wamekampani. Usifanye vitu kwa kukampani watu. Fanya kitu chako. Hata kama kina vita ndo cha kwako. Hata kama ni kidogo ni hicho hicho. Usikampani watu. Unaweza ukawekwa na watu, basi utafanya kwa ajili ya watu. Lakini Mungu akikuweka, hakikisha kila siku, kila hatua yako unakanyaga pale ambako ametoa hatua yake. Usikanyage nje ya hatua ya Mungu. Maana ukikanyaga nje ya hatua ya Mungu kuna mambo mengi anasema uko nje kuna mbwa, kuna wachawi, kuna nani huko. Sasa ukikanyaga nje ya hapo unakanyaga kwenye hatari. Lakini Mungu akitoa toka kanyaga hatua yake, yani maana yake uko salama. Una uhakika wa usalama, una uhakika wa ulinzi, lakini una uhakika wa msaada toka Mungu. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa yako mambo kadhaa ambayo nitazungumza hapa siku ya kwanza. Anasema mara nyingine Mungu anapotamani kumtumia mtu katika nafasi yoyote, kuna vitu au maeneo au watu anatamani huyo mtu aachane navyo. Mtu akitamani kumtumia mtu, akishatamani kukutumia Mungu, yani ikafika hatua Mungu anasema sasa namtumia mtu, anasema kuna vitu eneo lolote lile. Unajua Mungu anatumia watu kwenye maeneo mengi, si mafundisho. Hii tunaposimama kufundisha ni sehemu moja Mungu anatumia. Mungu anaweza akatumia kwenye utajiri, anaweza akakutajirisha kwa sababu ya jambo fulani. Mungu anaweza akakuweka kwenye uongozi fulani, kwenye serikali, lakini ndo amekuweka pale. Anatamani kuna vitu uache, kuna vitu inabidi uache, lakini kuna maeneo unataka ujitenge nayo. Lakini kuna watu Mungu anatamani uache. Usipowaacha atakukunguta yeye. Utashangaa kama ugomvi unatokea. Sio ugomvi, ni Mungu anakutenganisha. Kwa maana yake anasema Mungu akishatamani kumtumia mtu, mara nyingi Mungu anapotamani kumtumia mtu katika eneo, katika nafasi yoyote, kuna vitu, kuna maeneo, kuna watu anatamani huyo mtu aachane navyo, au Mungu atamtenga navyo, au mtu anataka au hataki. Si unanielewa? Mimi nazungumza kulingana na uzoefu wa huduma nilio Mungu alionitia. Amenitenga na vitu vingi sana. Kwa maana yake anasema kwamba Mungu anatamani uache vitu fulani. Anatamani uondoke kwenye mazingira fulani. Anatamani baadhi ya watu wasiwepo kwenye maisha yako tena. Au kwa kutaka au kwa kutokutaka atawaondoa. Au kwa shari au kwa hiari, lakini atawaondoa. Hata kama ni watu wa karibu kiasi gani, Mungu atawaondoa. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba hilo ni jambo la kwanza. Na ndio maana Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, utatoka kwenye nchi yako, alafu pili utatoka nyumba ya baba yako, alafu asema jamaa yako utaondoka. Kuna mazingira utaacha, kuna vitu utaacha, kwa sababu kumtumikia Mungu ni kutengwa, ni kutengwa maalum kwa kusudi fulani, kusudi maalum kwa jambo fulani, kwa wakati fulani, kwa muda na kwa kiwango. Unatakiwa ufanyike kwa kiwango, kwa wakati, kwa eneo maalum. Kwa maana yake anasema Mungu anamwambia ondoka kwenye nyumba ya baba yako. Ni mahala amelelewa, amekulia, mwambia ondoka. Alafu anasema na nchi yako, jamaa yako utaondoka. Hapa ndo amekulia, hapa ndo amelelewa, ndo amepazoea. Kimsingi hapa ndo amewekeza kila kitu, hapa ndo amewekeza. Anamwambia ondoka. Alafu ili neno ondoka si kwamba anamwambia naomba utoka, anasema ondoka. Neno ondoka ni amri. Kwa maana yake si jambo la kubembeleza kwamba unaondoka, una hiari au kuondoka au uondoke. Hii ni amri. Usipoondoka utaondolewa. Si unanielewa? Yaani Mungu amekuchagua, amekupenda. Kuna vitu unatakiwa uache. Usipoacha atakuachisha. Kuna mazingira unatakiwa uondoke. Unajua kuna watu ambao Mungu hataki ukae nao, kwa sababu hilo kusudi ulilobeba utalifanya vizuri.
Na ndio maana mara nyingine ukaonyeshwa usiku unakimbizwa na mbwa, kwenye ndoto unakimbizwa na mbwa, wanakuzunguka, wanataka kukung'ata. Biblia inasema jihadharini na mbwa. Yaani uwe mwangalifu, unashirikiana na nani? Unakaa na nani? Unafanya nini na nani? Anakuambia jihadharini na mbwa na wajikatao na watu wabaya. Kwa maana yake anasema unapoona mbwa wanakuzingira, wanakushambulia, maana yake hamkini umekaa na watu na kundi Mungu hataki. Anakuambia ondoka. Hilo ni kundi la waovu hilo. Hilo ni kundi la watu walio ni jinajisi. Dunia kwao ni kawaida tu. Sasa wewe kwako si kawaida. Wewe ni mtu wa tofauti. Unajua Mungu akishakutenga wewe ni mtu wa tofauti. Kwenye nafasi yote ni mtu wa tofauti kwa sababu unamwakilisha yeye. Huwezi kumkuta rais, huwezi kumkuta waziri wa nchi huko tu mahali anakunywa chai kwenye mgahawa. Sio rais. Huwezi kumkuta amekaa kienyeji kienyeji. Anaenda kwa ratiba ya serikali na ana ulinzi pale na pamekaguliwa na hata anachokula kinaeleweka na hata anayepika ni nani. Yaani maana yake ni kwamba huyu ni mtu maalum kwa serikali. Sasa kama hao hapo hivyo, sisi ni zaidi sana, maana tunamwakilisha Mungu wa mbinguni. Sisi si watu wa kawaida. Na kumbuka sisi tuna windo na tunatafutwa ili kuuawa. Si kuuawa tu kwamba tufe tuzikwe, lakini kile cha Mungu kiuawe, kinyongo kife. Kwa hiyo unatafutwa sana na mazingira tofauti tofauti, lakini kimsingi ni kwamba wako watu ukikaa nao kulingana na lugha zao na maisha yao utajichanganya tu, utakuta umejinajisi tu. Mungu anataka uondoke hapo, kwa sababu maneno yao kila siku ni lugha hazieleweki, matendo ya vitu vyao ni watu hawaelewi kitu cha Mungu. Anasema watu wa tabia mwilini hawapokei kitu cha Mungu wala hawakijui. Watu wa rohoni wanafahamu kila kitu wala hawafahamiki. Si unanielewa eh? Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo inabidi ujue hapa. Anasema, nirudie tena, mara nyingi Mungu anapotamani kumtumia mtu katika nafasi yoyote, kuna vitu au maeneo, watu atatamani huyo mtu aachane navyo, au Mungu atamtenga navyo, au huyo mtu anataka au hataki. Si unanielewa? Mimi Mungu amekunguta watu wengi sana ndani ya maisha yangu na sifuatiliaga. Mtu akishakungutwa hamna vikao vya usuluhishi, sina. Labda arudi mwenyewe. Sina. Maana Mungu amemuondoa. Kwa hiyo maana yake Mungu akishaona tu mahali fulani mtu fulani atakuletea shida anamuondoa. Unakumbuka Abrahamu aliondoka na ndugu yake anaitwa Lut, wakatembea muda na alimkwamisha, na Mungu alinyamaza kimya nyakati hizo hakusema. Hatimaye Mungu alipoona Abrahamu haelewi, akatengeneza ugomvi wa wachunga kondoo, wakagombana kule. Alafu akaweka hekima kwa Abrahamu akasema, wewe chagua kusini, kama utaenda kusini mimi nitaenda kaskazini. Wewe ukachagua kaskazini mimi nitaenda kusini. Ni Mungu aliweka hiyo hekima, lakini kupitia ugomvi fulani. Sasa unajua Lutu alipoondoka, tunasema alipoachana na Lutu tu Mungu anamwambia sasa inua macho yako. Anamwambia sasa, kwa sababu wakati uko na Lutu ulikuwa kama kifuniko. Kuna watu ukikaa nao ni kama kifuniko. Haijalishi ni huduma, ni biashara, ni mradi, ni jambo lolote. Kuna watu ukikaa nao kwako ni kifuniko. Sembuse sasa kama ndo umeolewa, ndo umeoa yeye, ni kifuniko. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu yuko hapo ndani. Itakugharimu. Itagharimu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili inasema Mungu anapoanza kufanya hiyo kazi ya kumtenga mtu na mtu, na huyu mtu akashindwa kuelewa kwamba ni Mungu yuko kazini, kwa huyu mtu inakuwa ni wakati mgumu. Anasema Mungu anapoanza kufanya kazi hiyo ya kumtenga mtu na mtu huyo anayetengwa kwa maana yake akashindwa kuelewa kuna Mungu yuko kazini kumtenganisha na vitu. Anasema kwamba Mungu yuko kazini sasa hivi anataka kunitenga, ananiachanisha na vitu. Anasema kwa huyo mtu inakuwa kwake ni wakati mgumu, ni kipindi cha ugumu hiki. Yeye anaweza kahisi ni majaribu, sio majaribu. Unaweza kahisi ni changamoto, si changamoto. Ni Mungu yuko kazini.
Kumbuka Biblia inasema kwenye Zakaria fungu la tatu, Mungu atalipitisha kama vile fedha, litapitishwa kwenye moto, wataligrade hilo kundi la tatu. Yaani maana yake hilo litapitishwa. Yaani kimsingi kama kuna kitu cha Mungu unafanya, jua kabisa lazima utapita kwenye chekecheo. Lazima utapita kwenye vipimo vya uhakika. Utapita kwenye majaribio kadha wa kadha ili kukuweka sawa na kukuweka kwenye ile aina Mungu anayotaka, kwa sababu kuna aina Mungu anayotaka. Si kwamba upo tu, kuna aina fulani Mungu anayotaka. Kwa hiyo atakupitisha. Wewe unaweza kuona ni vita, lakini sio vita. Sasa kwa sababu umeshindwa kuelewa, wewe unaona kwamba unakuwa kwako ni wakati mgumu, lakini ni Mungu anakupitisha, ni Mungu anakuachanisha. Kwa sababu Mungu akiona uelewa anakuachanisha mahali. Lakini kwa vita mpaka uache hicho kitu. Ndio maana mtu mmoja alisema kama kuna mzigo umebeba alafu Mungu anaona uelewi, anatafuta mahali atakupitisha eneo fulani kama kanjia ambao ule mzigo utapita, itabidi tu uache. Itabidi tu ule uanguke au uache mwenyewe, kwa sababu hapo haupiti hapo. Yaani hapo hapo kanjia atakabana fulani, utapita hapo, hivyo vitu vyako havipiti hivyo, lazima tu vibaki, lazima tu vianguke, vingine tu vitateketea. Unajua ukiona Mungu akusemeshi ukifanya baya, ukifanya lolote, I say ni hatari. Ukiona Mungu akusemeshi na unafanya tu, ni hatari sana. Yaani Mungu akakusemesha, umesema maneno sio sawa, anakufuatilia. Kuna kitu umefanya, anakufuatilia. Jua Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba, anasema wakati Mungu akiingia kazini kwamba ameona kila akikusemesha umuelewi, kuna maeneo hutaki kutoka, kuna vitu hutaki kuacha, anaingia kazini mwenyewe. Akiingia kazini mwenyewe kwako ni wakati mgumu. Si unanielewa? Sio ajabu kuna vitu vya muhimu sana kwako atavikunguta kipindi hicho. Kuna vitu ataviondoa. Na moja ya mambo ataanza kushughulika nayo ni tabia zako. Atashughulika na tabia fulani. Sasa sikiliza, Mungu akitaka kushughulika kwa mfano na kiburi, anaweza akanyanyua watu akakusema sana. Anaweza akatumia watu fulani wakakupitisha mahali fulani. Unajua Mungu anachotafuta hapa ni kukunyenyekesha. Anatamani uishi aina fulani. Unajua Mungu ni kama anatafuta namna fulani ya kukuchonga ukae kwenye aina fulani ya maisha, kwa sababu hiyo nafasi inataka mtu aina fulani. Sasa alikuteua, lakini ukawa bado hujakaa sawa, anaendelea kukuchonga. Ndio maana kuna watu wanateuliwa, wanakuwa kwenye semina mbalimbali kila siku, wanatengenezwa kwenye ile nafasi. Kila siku kuna visemina vya hapa na pale, kila siku kuna hiki na kile, lakini wanajaribiwa kazini. Kwa Mungu anapokuchagua, kuna vitu kadha wa kadha atavichonga, ataviondoa kwako. Wakati vinapitishwa, kwa sababu kwako ni vitu vya kawaida kabisa, ni vitu umevizoea, ndio yalikuwa maisha yako, itakuwa ni kazi. Na ndio maana kipindi fulani kama Mungu, unajua kama sisi mara nyingine hatuna uhuru wa kwenda kukaa tu mahali unaongea tu na marafiki, siku unafurahi umeenda tu kukaa. Hamna kitu cha hivyo. Unaenda kwa point fulani. Si unaamka tu unaamua tu kwenda. Saa hizi maisha si ya kwako, maisha ni ya Mungu. Ratiba ni ya Mungu. Ratiba si yako. Kwa hiyo uendi tu. Lakini huwezi kwenda kukaa mahali ni mahali tu. Unajua inawezekana kabisa ni sherehe ya mtu karibu kabisa, Mungu anakuambia usikanyage. Ni mtu wa karibu sana, Mungu ambaye usiende. Au nenda usile kitu yoyote. Sasa unajua kwa sehemu fulani unaweza usieleweke sana na watu, ila Mungu anakuelewa. Nao inabidi uelewe kwa nini mambo fulani Mungu anazuia. Kuna vitu Mungu anaelewa. Na ndio maana alikuwa aliweka sheria sana. Unajua Biblia asilimia fulani, hasa kile kitabu cha Agano la Kale, ile ilikuwa ni kama katiba ya wana wa Israeli. Ile ilikuwa katiba kwa sheria, taratibu wao. Wanasoma pale, wanajua Mungu anataka hiki, hiki hataki. Tufanye hiki kisifanyike. Lakini hata vyakula aliwaorodhesha, hiki mtakula, hiki hamtakula. Mtafanya hivi, msile hivi. Anasema kwamba Mtakula mkate lakini sio kutia chachu. Sio mkate uliookwa, mtaupika tu, sio kuoka, sio ule wa kufanya uomuke. Anasema mtakula mkate usiotiwa chachu. Hapo anapoambia usile kitu fulani, liko somo ndani yake. Liko somo hapo, liko darasa hapo. Kwa maana yake Mungu anapoingia kazini kwamba sasa anataka kukutengeneza sasa, anaanza kukuweka kwenye darasa lake ili ukae anavyotaka yeye. Mara nyingine kwa mtu ni changamoto, mahali pengine ni wakati mgumu kwa mtu, lakini kwa Mungu si wakati mgumu. Ndio darasa lenyewe. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa pointi ya tatu inasema, ngoja tuende tu hivyo. Anasema sio jambo rahisi Mungu anapotamani mtu aachane na mazingira, watu, kazi, mradi alivyovizoea. Sio kazi rahisi. Haikuwa rahisi mimi kufika hapa. Usimwone mtu amesimama tu hapa anakufundisha unafurahi, kauliza alikopitia. Haikuwa rahisi. Huyo mtu aliyeimba umesoma aliuimba tu. Ule wimbo anasema kwamba wewe ndiye mwamba imara, kwako nitajificha. Ni mtu aliimba 1700 akasema najificha ndani ya Kristo, huko ndo mwamba imara. 1700 alipokuwa anapita kwenye changamoto fulani, akaona pa kujificha peke yake ni ndani ya Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo ndo mwamba imara. Sisi tunaweza tukaimba rahisi tu kwamba haikuwa rahisi mimi kufika hapa, tunaimba kirahisi tu, lakini mwenzako alipoimba alijaribu kutathmini alikotoka na mpaka aliko, alitathmini alikopitia, mazingira aliyoyapitia, akafanya tathmini mpaka hapo aliko, akasema kama si Bwana nisingeweza. Si unanielewa eh? Sio rahisi. Anasema siku moja alikuwa anamwambia mtu mmoja, wewe unafikiri kwa mfano mimi mtumishi nampigiaga mtu nani simu anifanyie counseling. Kwa mfano nafikiri nani nampigia simu, nimwambie niko hapa nataka nije hapo tuongee, unifanyie cancel, unafikiri naongea na nani? Anasema si jambo rahisi Mungu anapotamani mtu aachane na mazingira, moja mazingira, mbili watu aliozoea wa kwao, rafiki wa karibu. Anasema kazi, Mungu anaweza kukwambia hiyo kazi acha. Mradi, Mungu anakuambia saa hizi nataka nikubadilishie mradi, badilisha kazi saa hizi. Sio rahisi. Anasema alivyovizoea, anasema vingine ndio kila kitu kwenye maisha ya huyu mtu. Naona eh? Yaani hivi vitu unavyoambia uache ndio kila kitu kwenye maisha. Hii kazi ndio kila kitu. Huu mradi ndio kila kitu. Hao watu ndio ambao umezoea, ndio wanakuinua, ndio wanasaidiana na wewe. Mungu anakuambia waache, jitenge nao, achana nao. Si kitu rahisi. Sio rahisi, sio jambo rahisi. Ni vitu vimevizoea hivi. Sasa anasema ndio kila kitu katika maisha yake. Hawa watu wengine ni ndugu wa karibu, wengine ni marafiki wapendwa. Mara nyingine ni aina ya maisha. Mungu anatamani uache ili umtumikie. Ni watu wa karibu sana, ni ndugu zako, ni watu wa ndugu zako, lakini wana vitu vyao, wana maisha yao fulani. Mungu anataka uwaache hao, kwa sababu ukiendelea kukaa nao utafanya anavyotaka hao. Ni ndugu zako kabisa, ni marafiki wa karibu sana, unashirikiana nao vizuri na ndio mnasaidiana. Mungu anakwambia waache hawa, waache. Haya ni mambo nimekutana nayo, na kipindi fulani nikigundua kuna kitu fulani cha siri, basi naomba muombe kukunguta watu ambao sio sahihi. Wanaondoka watu mpaka unashangaa, wanaondoka wenyewe bila ugomvi. Mwambia Mungu waondoke kama Lutu alivyoondoka na Abrahamu kwa amani, hatusigombane, tusigongane, lakini waondoke. Wanaondoka watu ambao unashangaa. Ghafla tu kwako inakuwa kama kituo cha polisi. Siwaulizi. Siwezi kukutana nao nikamwambia mwana siku hizi huonekani. Niko kimya maana najua kwamba Mungu ameondoa na Mungu anaweka wengine.
Yesu asifiwe. Pointi ya nne inasema, kwa hiyo misukosuko mtu anayopitia asiombe kama kila kitu ni shetani. Unapopitia misukosuko mingine usikemee kama vile ni shetani. Anasema kwa hiyo misukosuko mtu anayopitia asiombe kama kila kitu ni shetani. Hapana, panahitaji usikivu kwenye mapito anayopitia mtu. Mapito anayopitia fulani panahitaji usikivu. Kuna mahali Mungu anataka anyooshe jambo fulani kwako. Kwa hiyo misukosuko mtu anayopitia mara nyingine asiombe kama kila ni shetani, au kila wakati ni shetani tu analetaga misukosuko, au kila wakati ni shetani tu analetaga vurugu. Hata Mungu anaweza akatengeneza misukosuko. Si tunaelewana? Unajua Yesu aliambia wanafunzi jioni kabisa, leo tunavuka mpaka ng'ambo. Na anafahamu boti litatembea mpaka usiku wa manane. Na usiku wa manane kuna dhoruba kwenye maji. Kuna kitu alitaka kuwafundisha. Mbili, kuna kazi alitoa afanye usiku pale kwenye maji. Kuna kazi alikuwa anataka afanye ili wasaidie kule ng'ambo kule. Lakini cha pili, kuna darasa alitaka waingize kina Petro. Sasa wakaanza safari. Lakini hatimaye baadaye kumshughulisha akalala. Unajua Yesu anaweza kukaa ndani yako mzima mzima, lakini usipomshughulisha analala. Ni kama vile una simu, vitu ambavyo hujui kutumia kwenye simu vipo tu. Simu ni yako na vipo tu, lakini havifanyi kazi maana hujavitumia. Yesu kwa hiyo, kwa sababu hakumshughulisha, yeye akaenda kupumzika zake. Sasa ilipofika usiku, maji yakaanza kujaa chombo. Sasa kina Petro na kina Yakobo wale ni watu waliozaliwa wavuvi tangu wadogo, kwa hiyo ni wataalamu wa maji. Kwa hiyo wakaanza kutumia utaalamu wao. Kumbe Mungu alikuwa si wala anataka kukunguta utaalamu alafu aachie imani. Anataka kukunguta utaalamu wao, uzoefu wao. Mungu anataka kukunguta uzoefu, anataka aondoe utaalamu wako, aweke imani peke yake, aweke Mungu peke yake. Kwa chombo kikajaa maji, watu wakaanza kuchota maji, wakaanza kuhangaika. Hatimaye akagundua Yesu bwana anategea. Si kwamba waliamini ni kwamba anaweza kanyamazisha maji, waliamini tu bwana anatega na yeye achote maji. Hapa ndo alitaka kuwaonyesha kitu. Akaja akanyamazisha maji, sema nyamaza kimya. Anasema kukawa shwari kuu. Jambo la kwanza alikuwa anapiga kiti madhabahu ambayo ilikuwa inatawala ile bahari. Si unanielewa? Sasa lakini alikuwa anajaribu kuonyesha kina Petro, huku mlikoingia saa hizi, huu upande huu si swala la uvuvi huku. Hili ni swala la imani. Acha nini? Hii ni kipindi cha kuachana na uvuvi. Sasa mnaingia kwenye masuala ya imani. Na nimewapitisha kwenye hicho hicho mlichozoea, lakini leo kimewashinda. Ili mjue mimi ni nani. Kwa maana yake akanyamazisha bahari. Moja, anawafundisha jambo, anawakunguta uzoefu, anawakunguta akili zao, anawaweka kwamba sasa mnitegemee mimi kwenye kila kitu. Si unanielewa? Lakini pili, alikuwa anapiga Mungu wa yale maji pale, kwa sababu ng'ambo yake kuna kichaa ambayo nguvu inayomiliki ni nguvu ya maji. Asipopiga kwenye maji kwanza, hawezi kumpiga ule mgerasi. Ng'ambo ya pili. Si unanielewa? Hivi ni vitu Mungu anaweza akafanya. Lakini hapa kidogo tuseme tena hivi ni kwamba Mungu anataka kukuongezea grade fulani kwenye imani au kwenye utendaji. Anataka kuondolea uzoefu fulani, alafu akuwekee grade nyingine, uelewa mwingine, kiwango kingine cha uelewa. Mungu alikuwa anataka kutengeneza kiwango kingine. Walikuwa kwenye level ya nchi kavu, asema sasa twende kwenye kiwango cha maji sasa. Maana nguvu za kwenye maji ndo zina nguvu kuliko nguvu za kawaida. Kumbuka bahari ina nguvu, ina kiti, lakini bahari ndio inawezesha huku nchi kavu vitu kufanyika. Ukipiga nguvu ya maji za nchi kavu unaziweza. Ukipiga nguvu za maji unaweza ukapiga za anga.
Kuna kipindi tulikuwa tunatembea baharini siku 5, tunauliza maji yanafanyaje kazi. Lakini kuna kipindi tulikaa zaidi ya siku 7 tuko pale tu tunafuatilia. Unaanza kusikia kitu nakwambia habari ya upepo wa mbisho, habari si wa nini wa nini, habari ya bahari si kufanya hivi. Roho Mtakatifu anakusemesha. Wakati maji yamehama unatembea nayo huku na huko. Si kwamba unatembea tu, kuna vitu unauliza, kuna vitu unapata, lakini unaanza kupata uelewa. Yaani tukapata uelewa kiasi kwamba tukasema Ukristo ni duni sana kwenye ulimwengu wa roho. Ni duni sana. Kwa kuna vitu vingi sana hatuwezi kuvifanya kwa sababu kuna vitu vikubwa ulimwengu wa giza wanavijua, sisi kanisa hatuvifahamu. Kwa hiyo kuna mambo makubwa sana ambayo tutaweza kuvifanya kwa sababu ulimwengu wa giza una akili fulani kwenye ulimwengu wa roho kuliko Ukristo. Una akili kubwa sana kuliko Ukristo. Si unanielewa? Kwa hiyo alipomaliza sasa Yesu, walipotoka bahari ile wakaenda ng'ambo, alipokutana na ule kichaa alikuwa anakaa makaburi ule Mgerasi ule, ilikuwa rahisi sana kumnyamazisha, maana ameshapiga nguvu ambayo inamiliki toka bahari, ikanyamazisha. Kwa Mungu kipindi kingine anaweza akakupitisha fulani mahali ili kukuongezea uelewa. Dada Christina, yaani maana yake ni hivyo sasa. Unajua Mungu alikuwa ananipoint sasa kwamba kuna kitu Mungu anataka kuongezea mahali au anataka kuongezea nguvu, lakini hata kuongezea nguvu mpaka ujue, mpaka upate uelewa kwamba hii nguvu naongezea ni ili nini, inatakiwa ifanye nini, na nisipokuwa nayo madhara yake ni nini. Lazima Mungu akwambie bila hii nguvu madhara yake ni nini, na bila kuwa na hii nguvu nini madhara yake. Mungu anakufundisha. Si kila wakati tunaenda kufunga na kuomba maombi ya matatizo. No, kuna kipindi tunaomba maombi mengine ya kwenda level nyingine. Unajua kuna mapepo makuu, kuna ya kati, kuna ya chini. Kuna mapepo ya shughuliki kuingia mtu lakini ana kazi. Kwa maana yake kuna vitu ambavyo unataka uelewe. Kwa maana yake anasema kwamba si jambo rahisi. Kwa hiyo misukosuko mtu anaopitia, yamkini kuna mahali unakopitia. Kwa naongea na dadangu hapo. Yamkini kuna mahali unakopitia kuna vitu ueleweelewi. Ni kwamba ile nguvu ulikuwa unatembea nayo kwa hapa haiwezi. Inahitaji uelewa zaidi, inahitaji nguvu zaidi, inahitaji ufahamu wa ziada. Kwa sababu hii nguvu unayoendea kupambana nayo ni nguvu ya hali ya juu, ni nguvu yenye uelewa na ina mbinu tofauti. Na ndio maana Paulo ule kijakazi kila akasema hao ni watumishi wa Mungu walio juu, hakumkemea haraka, alinyamaza kwa sababu alikuwa anajaribu kutafuta hii nguvu, kina chake, ukubwa wake. Lakini ufungo gani hapa utapambana hapa, silaha gani hapa nitaachia? Kwa sababu kuna kitu ukikipiga alafu kikija kikakuchanganya unachanganyikiwa. Lakini kuna kitu ukikipiga hata kitaka kukuchanganya unakishinda. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba usikemee kila kitu kinachotokea. Yaani ukiona tu kitu kibaya baya, usifikiri ni shetani. Maana unajua mwanadamu hata akiona tu kitu kibaya ni shetani. Sio shetani. Inawezekana kuna vita inaingia kazini, inawezekana kuna vita inaingia nyumbani kwako, inawezekana kuna kitu kinapita hapo. Mungu anataka kukufundisha jambo hapo. Ukitulia Mungu anakufundisha jambo. Kwa mfano, kuna kipindi unaweza kupita mahali fulani pagumu, Mungu akataka kufundisha aina ya maombi zaidi ya unayojua. Unajua watu wengine wanajua tu aina fulani, kemea, chana, nini. Hayo ni maombi ya duni, hayo ni yale maombi ya watu waoga. Watu mashujaa wa imani hawakemei haraka. Anaweza kasema hawakemei haraka, labda akisikia kemea, lakini sio rahisi. Kwa maana yake anasema misukosuko inapotokea usikemee tu kwa sababu kina sura si nzuri. Tulia kwanza, kwa sababu hicho kitu Yamkini kuna mahali kinataka kukuelewa, kukuelekeza jambo fulani, kimeleta msukosuko sawa, au kinataka kukuvusha kiwango kingine cha uelewa. Kwa sababu nakumbuka wakati mtu anapitia changamoto ndo kipindi anakimbizana sana kuomba na kumtafuta Mungu, na hiki kipindi ndo Mungu anakipenda zaidi. Sasa kama una neema ya uelewa, Mungu atakupitisha. Lakini sikiliza, utachelewa sana kwenye changamoto fulani kama naona chelewa kuelewa mambo. Ukielewa mambo inakuwa rahisi kuondoka kwenye changamoto, lakini usipoelewa utachelewa sana, maana Mungu hatoagi certificate kwa mtu hajaelewa. Au atakuacha kwanza, lakini utarudia, atarudisha tu mtihani. Tuko wote? Yeremia sura ya kwanza, kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza. Ngoja tumwangalie huyu Yeremia hapa. Nafikiri Yeremia alikuwa anafanya huduma vizuri sana, lakini siku Mungu akaleta kitu. Unakimbizana, lakini Mungu anakuingiza. Unajua kuna kipindi kingine nilikuwa najaribu kumwambia Mungu, mbona ametokea kwangu, na mimi nimeokoka, na mimi ni muombaji, na mimi nakutumikia. Ni kwamba ni kweli umeokoka, lakini anataka kuvusha level nyingine sasa. Anataka kufundisha sasa, kwa ataleta kitu kigumu kuliko cha jana. Unajua kadri mtu anavyozidi kusoma masomo ya juu zaidi, ndivyo masomo yanakuwa magumu zaidi. Si unanielewa eh? Huwezi kwenda kusoma darasa la sita masomo ya darasa la kwanza, hesabu zake ni ngumu, kila kitu ni kigumu. Lakini kuna sehemu nyingine ukienda, yani mtu mmoja alisema ni kama ule anaitwa mwalimu, kwa sababu unajua hata kama ni unasoma degree ya tatu, anayekufundisha si mwalimu tu. Anakuambia, anakwambia ukatafute kitabu fulani. Sasa kitabu chenyewe yamkini ni kikubwa kama Biblia. Sasa ukakitafuta usome umalize, mnakutana kwenye mtihani. Haanzi kukupa na mifano wala andiki wala ashiki chake, anakwambia tu katafute kitabu hiki na hiki na hiki, tutakutana kwenye mtihani. Sasa kipimo ni mtihani. Kama ulisoma au kusoma au ulisoma ukuelewa, kipimo ni kwenye mtihani. Kwa kuna level zingine Mungu aanzi kushika chake, anakwambia katafute hiki na hiki, fanyia kazi, tutakutana mahali. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 sema tena neno la Bwana likanijia kusema, sema tena. Hii ni awamu nyingine, ndio maana nasema tena. Huko mwanzo alishasema. Sasa Yeremia alikaa mahali fulani akazoea hapo, pakawa rahisi, anaweza akaonea tu. Mungu akamwambia sasa unaenda level nyingine sasa. Sema tena neno la Bwana. Hii ni awamu nyingine hii. Hii ni awamu nyingine. Sasa anasema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia wewe unaona nini? Unajua Mungu akaja kukuuliza hilo swali kidogo unaweza ukashangaa. Sasa mimi sinaona tu jamani viti. Ah, sio viti. Kuna kitu nataka uone. Si unanielewa? Sasa siku moja katika ufundishaji wa wachungaji, mwalimu alisema nendeni kule porini, kila mtu akalete njiwa huko. Watu wakaenda kukamata njiwa kweli. Lakini hamna namna kumkamata njiwa bila kuua. Lazima uue. Lakini mmoja akapambana mpaka akamleta hai. Akasema nyewe wote mlioua mmekosa nini? Sasa ukaenda washarika kule, si utaua tu. Huyu alileta hai amepambana. Kwa maana sikiliza, utaenda kusimamia watu wagumu wakorofi, utaua tu. Lakini hata kama ni wa namna gani, unatafuta hekima jinsi ya kurudisha. Kwa maana yake anasema huyo alileta hai ndo amepata. Mtu mmoja tu ndo alifaulu ile. Kwa anasema wewe Yeremia unaona nini? Unajua Mungu anaweza akakwambia unaona nini wewe? Ngoja nikwambie kitu. Na hapo Mungu anakuuliza hilo swali uko katikati ya vita. Mungu anakuuliza wewe kwenye hii vita unaona nini? Unaweza kumuona naona taabu tu, naona mateso. Anasema sawa, wewe ndio unaona, ila mimi sioni hivyo. Mimi naona mateso, mimi naona vurugu tu. Mungu haoni hivyo. Anamuuliza Unaona nini? Waona nini? Nikasema naona ufito wa mlonzi. Mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema kwa macho yako, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Unaweza ukaona. Anasema 13, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wako unaelekea toka upande wa kaskazini. Unaweza ukaona. Alafu 14, ndipo Bwana akaniambia toka kaskazini mabaya yatatokea. Lile sufuria maana yake ni kwamba anamwambia jinsi unavyoliona ile sufuria linatokota hilo, yako mabaya yatatokea, lakini mlango fulani. Si sasa, lakini yatatokea. Unajua ni vizuri sana ukafahamu ratiba ya kesho kutwa ikoaje mbele za Mungu, lakini ukafahamu mwezi ujao inakuwaje, ukaelewa. Kwa maana yake anasema ni kweli unaona vyema sana jinsi unavyoona wewe, maana mimi nimesoma mpaka 16, alafu nikaruka nikasoma mpaka 16, nikaruka nikasoma 17, 18 peke yake. Anasema 14, ndipo Bwana akaniambia toka kaskazini. Mungu anajaribu kumtafsiria kila alichokuwa anaona yeye. Toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Kumbuka hiki ni kitu ambacho watu wako wanakula, wanakunywa, wanafurahi, wanastarehe, lakini ulimwengu wa roho umepanga ishi, una agenda. Iko agenda imepangwa. Mungu anajaribu kusema na mtu wake, iko agenda. Japo saizi watu wanafurahi, watu wanastarehe, lakini ulimwengu wa roho una agenda mbaya, una agenda ngumu. Ni kama anamwambia Yeremia, unaweza ukachagua kukubali yakatokea, lakini unaweza ukaamua yasitokee. Si unanielewa eh? Sasa yamkini saa nyingine Mungu anaweza kaongea na wewe kitu chako, lakini Mungu anaweza kasema nao kuhusu watu, inategemea na ngazi ulioko. Kama wewe ni ngazi iliokoka tu anasema na wewe, lakini kama wewe ni mtu unabeba watu fulani, Mungu anasema na wewe kwa level hiyo na kwa nafasi hiyo. Mstari wa 15, kwa kuwa tazama nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, na watakuja na kuweka, anasema na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu. Yaani maana yake Mungu anamwambia kuna siku nitapeleka nguvu ilete watesi kwenye mlango wa Yerusalemu, nitawaleta. Ndio maana umeona sufuria kule linatokota kule. Yaani mimi ndo nitawakusanya na nitawaleta kuja kukaa kwenye malango Yerusalemu. Kwa anasema na kuzielekeza kuta zake pande zote na kuelekeza miji yote ya Yuda. Alafu anasema 16 kwa BA yangu, nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi. Mungu alikuwa anajaribu kusema na hao watu. Mungu kwa sababu Yeremia labda alikuwa amekaa mahali anaomba, Mungu akamwambia kwa sababu hawa watu wameamua kuniacha na mimi natengeneza kitu, natengeneza fimbo, natengeneza adhabu. Anasema nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Hii ndio maana Mungu alikuwa anasema na nabii Yeremia. Mstari wa 17 na 18 anasema haya basi, wewe jifunge viuno ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike. Yaani usiende mbele yao ukahofu, usiogope, maana ni watu wagumu, ni watu wazito, ni watu wapendi maneno ya ukweli. Usiogope watu. Ukiona mtu anaogopa watu, ana Roho Mtakatifu ndani yake. Kama una Roho Mtakatifu, haijalishi ni mtu wa cheo gani, wa nafasi gani, unaongea. Kwa sababu neno si lako. Neno si lako. Kumbuka Biblia si neno lako. Ukienda kusema maana unafurahisha watu na unaangalia, unajaribu kuangalia waheshimiwa fulani, alafu unaongea kwa sababu kuna waheshimiwa fulani, unawabaraguza. Siku ikitoka nao mnasamasoliti wote.
Nakwambia ukweli. Kwa ikifika mahali pa kusema, sema tu. Hata kama ni watu wa namna yote ile, sema tu. Ukiacha kwa sababu kuna watu fulani unawaogopa, sasa watatoa tena pesa. Pesa si za Mungu, ataleta tu pesa. Nakwambia ukweli. Kwa maana yake anasema kwamba funga kiuno. Unajua kwa nini anamwambia funga kiuno? Uendi kwa watu wa kawaida. Wale si watu wa kawaida. Jifunge, maana si watu wa kawaida. Lakini si watu wa hivi hivi hawa. Si watu wa kupokea pokea tu. Si watu wa kueleza eleza tu. Lazima ujifunge vizuri. Nakumbuka nilikutanaga na mtu mmoja ule mwaka 92, ndo nao niko kwenye kuokoka mwaka wa pili. Alafu nilikuwa nimevaa kaptula na t-shirt fupi hivi kwenye mikono na ndala zimekatika kisigino chote. Alafu nikaanza kumshuhudia sasa. Na ni mtu mwenye hela yake. Sasa tulikuwa tumefuatana wawili, ule mwenzangu yeye kidogo yuko vizuri, kila akitaka kumwambia na basi nyamaza basi, nimsikilize mtoto. Nyamaza sasa. Kwa tena miaka 20 sio na mangapi. Anasema tulia basi. Nikaongea. Ule baba akanisikiliza vizuri. Alienda nyumbani. Akamwambia mfanyakazi leta bia, kaeka mezani. Akatafakari, akamwambia rudisha. Akafanya hivyo wiki mbili, anatafakari na bia mezani kuhusu lile neno sasa. Unajua baada ya wiki mbili akamwambia utajua zote zilizoko kwenye friji na wapi na wapi. Kama mkinywa mtajua wenyewe, kama mtaenda kutupa mtajua, lakini kuanzia leo nimeapa sitakunywa tena maisha yangu. Nimeapa. Lile neno langu lilikuwa litapikiki ndani, kila akifanya hivi lipo linapanda hapa. Yaani kila akifikiri akiweka taswira yangu nilivyokuwa nimevaa mtu tu wa kawaida kawaida, lakini kitu nilichokiachia kwake mpaka anakufa alikuwa ananiambia wewe ni baba yangu wa kiroho. Mpaka anakufa. Ningeficha kitu angekufa kwenye dhambi. Unajua amekufa vizuri sana. Amekufa nadhani mwaka jana. Wakati alikufa alimwambia mwali wake, ndo alikuwa anamwombea sana, akamwambia niache basi mwali, muda tu naenda kula hoteli nzuri sana, niache tu kidogo. Dakika kadhaa akakata roho. Kwa naambia leo naenda kula ile hoteli nzuri sana. Kumbe anajua, lakini amekuja kukata roho kwenye neema nzuri sana. Kama ningembaraguza kusema sasa umteni wa heshima, ni mtu mkubwa, ana vihela vyake, alafu angalia mimi nilivyo. Usiogope watu kwa sababu jinsi ulivyo. Sema hivyo hivyo ulivyo. Sema hivyo hivyo. Yaani ukificha kuna kitu kikubwa sana umeharibu, na umeharibu maisha yako ya baadaye. Lakini ukisema kwa ujasiri, ndio maana Paulo anasema niombeeni na mimi ili niseme neno la Injili kwa ujasiri. Mungu aniwekee usemi, lakini kwa ujasiri. Maadamu tu ni la Mungu, niseme kwa ujasiri, bila kificho, bila hoga. Nakumbuka nilienda fulani mahali nikamwambia mtu neno, akachukua sime ndani, akachukua na mfuko wa kilo kama 4 umejaa tumbako, akasema kwa kuwa umekuja hapa leo ninakuonyesha, alafu nitavuta hii leo nitamaliza. Namwambia baba, kuokoka ni muhimu. Alafu kesho asubuhi sana saa 1 nikarudi tena pale kwake, nikamwambia chai vipi haijaiva tu. Yaani nataka kukwambia, lakini ninachotaka kusema ni kwamba huwezi kusema vitu vya namna hii kama Mungu hajakufunga ndani. Mungu hajaweka nguvu ya uhodari. Mungu hajaweka nguvu ya ujasiri ndani yako. Haleluya. Ngoja tuseme pointi ya mwisho kwa leo tumalizia. Anasema Mungu anapoleta picha, ono, sauti, neno kwa mtu yoyote, anatamani huyo mtu atulie ili apate tafsiri sahihi, na akishapata tafsiri sahihi, muda sahihi, haijalishi ugumu wake, apate tafsiri sahihi. Anasema, ngoja nirudie. Mungu anapoleta picha kwa mtu, ono, sauti, neno kwa mtu yoyote, anatamani huyo mtu atulie ili apate tafsiri sahihi, na akishapata tafsiri sahihi, akifanya hicho kitu, akifanyia hicho kitu kazi kwa usahihi, eneo sahihi, muda sahihi, haijalishi ugumu wake. Nisome tena. Mungu anapoleta picha, Mungu anaweza kaleta picha, alafu picha kama ya kidogo tu. We, ukiipuuza ina maisha yako yote. Ukiipuuza ina watu ambao wanaenda kupona na hiyo. Ukiipuuzia kuna watu wataenda kuisha mahali. Kwa anasema Mungu anaweza kaleta kipindi fulani picha fulani tena nyepesi tu. Kwa sababu si ndoto tu. Unajua nililala tu kidogo hapa kama nilikuwa sijasinzia, lakini kuna kakitu nikakaona. Si kakitu. Kuna ujumbe mkubwa sana hapo. Inabidi uzingatie. Anasema Mungu anapoleta picha au ono, sauti, neno. Inawezekana umeamka kautatu ka wimbo fulani kanaimba ndani yako, kanarudia tena mahali fulani ka chorus. Si ka chorus. Alafu akaacha, kanaweza kakaimba siku nzima, kanaweza kakaimba na siku yake ya kesho yake. Ukishasikia namna hiyo, tulia, maana kuna kitu Mungu anataka kusema. Analeta chorus tu fulani, ni wimbo wa kwaya, inawezekana ni wimbo fulani wa tumwabudu. Ka chorus tu unaona tu kanarudia, haiendi mbali, ka chorus fulani tu. Yaani tulia hapo, kwa sababu aidha kuna kitu Mungu anataka kujibu likishaomba, lakini kuna kitu Mungu anataka kukuelekeza. Usipuuze hiyo chorus. Lakini kuna ndoto inarudia rudia sana. Maana yake Mungu anakuambia ili jambo usipuuze, usilipuuze. Ndio maana anarudisha rudisha. Usipuuze hilo jambo, lifuatilie. Lina vitu vikubwa sana kwako, lina vitu vikubwa sana kwa watu. Usipuuze hilo jambo. Ndio maana anarudisha ile picha kila wakati, unaiota kila wakati, kile kitu unasikia kila siku. Kwa nini Mungu anakuambia usiache? Ndio maana Mungu aliweka ishara kadha wa kadha kwa mtu mmoja, nadhani alikuwa anaitwa sijui nani ule Nebukadreza. Alipotaka kusema ule Farao ule, alipoona yale majani masuke ngapi yale, akaona ng'ombe wale ngapi 7 wamenona, wengine wamekonda, akajaribu kusema si ndoto tu. No. Mungu akaweka hasira ndani, alafu akaweka matishio, leta wachawi wote. Waliposhindwa akasema basi. Aliposema basi, unajua angeweza kusema basi wamekosa tafsiri. Mungu akamwekea kitu kinasema msipoleta mnakufa. Aliweka ishara karibu 5 pale. Ikabidi Nebukadreza ule Farao ashughulike nayo. Ndipo akina Daniel wakati akasema tupe muda mfupi. Kwa kuna vitu Mungu akiviweka ndani yako usipuuze. Ni jambo kubwa sana mbele. Mungu anataka lipango hilo. Mungu anataka maandalizi yake. Usilidharau. Usilikanyage hilo. Kipindi fulani nilikuwa najiona nimeweka Biblia chini alafu naikanyagia. Mungu akaniambia kuna vitu unapuuza. Unapoona umekanyaga Biblia, Mungu akaniambia na kusemesha unapuuza. Nisikilize vizuri. Sasa ni neema ya Mungu arudishe tena. Ndio maana ule baba, nafikiri ni babake nani ule alimwambia mke wake, basi tuombe ule mtu arudi tena. Akatuambia huo ujumbe. Akarudi tena akawaambia. Nafikiri alikuwa ni babake Samson. Akamwambia ule mtu akarudi shambani kule kule. Akawaambia tena. Sasa Mungu ananiambia unapojiona unakanyaga Biblia, kuna vitu nakwambia unapuuzia, unadharau. Sasa ikabidi niweke masikio sawa sawa na kumuomba Mungu anirudishie, alafu nitii. Lakini kipindi fulani niliona Biblia tu inazunguka mbele yangu muda mrefu sana, haitoki. Kila nikikaa tu naona tu inazunguka. Sasa nikashindwa kuelewa. Lakini nikakaa baadaye nikamuuliza mtu mmoja kidogo wa kiroho, akaniambia kuna neno Mungu anataka kukupa, pokea. Nikasema baba, napokea hiyo. Napokea alafu nakula, natafuna na nameza. Ile picha ikaisha. Yaani maana yake Mungu alikuwa analeta tu Biblia mbele yangu hivi. Sasa kumbe anataka kuna neno lakini ananiandaa niwe na muda wa kupokea, kusikia au kusoma au kufuatilia. Kumbuka Mungu anaposema na watu wa namna hii ni watu muhimu kwenye nafasi zao. Lakini kila mtu ni muhimu kwenye nafasi yake. Ni kwamba watu wengi wako tayari kusikiliza. Watu wengi hawataki kuingia gharama. Watu wanataka vitu vyepesi. Ukitaka vitu vyepesi Mungu anakuacha. Kila akijitahidi kusema na wewe unataka vitu vyepesi. Kila Mungu akitaka kufanya mambo fulani, unataka ufanye kitu cha Mungu, lakini saa una muda, saa una nafasi. Vitu vya Mungu havifanyi saa mtu ana nafasi. Vinafanywa saa Mungu anataka. Ni saa Mungu anataka.
Unaweza ukaamka na ratiba zako, Mungu akamwambia weka pembeni, nenda kwanza kwenye ratiba yangu. Okay, naomba tusimame. Kama hata sadaka yako kwa siku ya leo inatosha, tutaendelea kesho. Haikuwa rahisi mimi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Hebu naomba tuimbe kidogo hiyo, alafu tumshukuru Mungu kwa jioni ya leo. Naamini kila mtu kwa mazingira yake sio rahisi kama alivyo, ni mkono wa Mungu. Tunaimba kidogo kwa sauti ndogo tu kama kuabudu, alafu tunamshukuru Mungu jioni ya leo.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba.
Wa rahisi
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono
mkono wa Mungu umetubeba, haikuwa rahisi mimi hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba.
umetubeba. Haikuwa kufika hapa, ni mkono oh, umetubeba, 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 ni mkono wa Mungu umetubeba, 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 oh, umetubeba,
Umetubeba, umetubeba mkono wa Mungu umetubeba,
ni mkono umetubeba, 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 ni mkono wa Mungu umetubeba, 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 ni mkono wa Mungu umetubeba.
umetubeba, umetubeba mkono wa Mungu umetubeba. Kwa jioni ya leo ninakushukuru mno, wewe ni mwema mpaka hapa niliko kwa hatua mbalimbali za maisha yangu, si huduma tu, maisha ya kawaida, afya yangu, uzima nilio nao, familia yangu, kila jambo ambalo linafanyika peke yako ndo ambayo unafanya. Si jambo rahisi. Yako mengine ambayo yamepita kama changamoto, yamekuwa kama vita, lakini hata hapo mkono wako ulinibeba, mkono wako ulinisaidia. Ndio maana Samuel akasema ni Ebeneza, hata sasa Bwana anatusaidia. Wako watu wanapita mahali pagumu, wanaonitazama, wanaonisikiliza, lakini mkono wako hujawaacha. Inafika mahali watu wanawadharau, wanawapuuza, wanawakanyaga, wanadhihaki. Mungu, wewe udhihaki mtu wala upuuzi mtu, unaheshimu kila mtu. Baba, unafanya kila kitu kwa kila mtu kwa kadri ya vile ulivyopenda, si kwa sababu ya jambo lolote, lakini kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ulimwengu mzima, si kwa ajili ya baadhi ya watu. Ulikuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Yesu, ndio maana ukasema uko tayari kuacha kondoo 99 kumwendea mmoja tu. Uko tayari kuacha shilingi 9 kwenda kutafuta moja tu na kuwasha taa mpaka kumulika chini ya kitanda. Peke yako Mungu unathamini kila mtu, Unathamini kila jambo. Baba wa rehema, tuko mikononi mwako. Umesema nasi namna ya kutoka utumwani. Tunajifunza uliposema na Abraham kwamba ondoka wewe, toka wewe, na si umetusemesha mambo mengi, lakini hatujaelewa. Mahali pengine tunaelewa, lakini tunakawia, tunajivutavuta, tunasitasita kulingana na ugumu na uzito wake. Najua kutumika kwenye eneo lako si rahisi, si jambo jepesi, maana linaua vitu vingine vyetu, lakini agenda zetu zinanyamaza, agenda yako inasimama. Ratiba yetu yote unabeba wewe Bwana. Wewe ndio una ratiba kila mmoja hapa. Niko mikononi mwako. Kuna mahali unatamani kutuvusha wiki hii, ndio maana unatusemesha kwa neno hili la kutoka utumwani. Kuna mahali tumefungwa, yamkini tuna utumwa wa kifikira, tuna utumwa wa kiufahamu, tuna utumwa wa kuelewa. Baba, ninaomba damu ya Yesu. Mahali moyo umekataa, kuna mahali moyo hautaki kuelewa, maana ni mambo makubwa hayawezekaniki kibinadamu, lakini ni mambo ambayo kabisa hayaonyeshi njia ni jinsi gani tutatoka hapo. Hata mitaji ni mikubwa hiyo, ni vitu vikubwa hivyo, ni vitu vigumu hivyo, ni mazingira magumu. Watu ambao tunakabiliana nao ni watu ambao wana mambo yao. Tazama kule Kanani kulikuwa na mataifa makubwa 7 kuliko taifa moja kadogo, lakini uliwaandikia urithi huko huko kwamba yako mataifa 7, lakini watawaondoa wote na kila kitu chao. Mungu ulimwambia Abraham atoke mahali amezoea, mahali ambako ndiko amewekeza, hapo ndio kwao, ndipo amezaliwa. Ukamwambia toka hapo peke yako. Baba, niko mikononi mwako. Hakwenda na kundi wala hakwenda na grupu la kutiana kampani kuzungumza njiani, alitakiwa ondoke yeye kwa faida yake. Ndio umesema nao hii ni Haran. Baba asante, ulimwambia ondoke Harani kwa faida yake mwenyewe, kwa damu ya Yesu. Baba, rehema zako ni kubwa hapa. Kwa damu ya Yesu ninaomba rehema juu ya kila aliyoko hapa, mahali tumekuwa wazito katika uelewa wetu, ndani ya moyo, ndani ya fikira, ndani ya akili yetu. Yako mambo makubwa unatamani yafanyike, unatarajia yatendeke. Kuna vitu viko mbele, unaachilia ishara, unatamani kusema, unaelekeza. Tunatamani ufahamu kwa damu ya Yesu. Gusa fahamu zetu, kuomboa fikira, kuomboa mawazo, kuomboa moyo. Moyo ukubaliane na kila ambacho unasema kwa damu ya Yesu aliye hai. Achilia tohara kwenye kusikia, ili tusikie, si tu kusikiliza. Kuna kusikiliza na kusikia. Tupe neema unapotusikizisha neno tupate kusikia. Watu hapa Mbezi Luis wanaokuja hapa, wanaosikiliza kwenye redio, kwenye vyombo mbalimbali, Baba wakakusikie, wawe na wepesi, kwa sababu ziko hatua zingine mahali unataka kuwapeleka, lakini kuna kitu unataka kifanyike hapa. Kwa damu Yesu aliye hai, na nyenyekea miguuni mwako. Ni kipindi cha kuwa tahadhari, kipindi cha kuwa makini, kipindi cha usikivu, kipindi cha kuelewa. Kwa damu ya Yesu ninavua kila kawaida na kila mazoea. Si kwamba tumezoea tu kusoma Biblia, si kwamba tumezoea tu kuongea, lakini ni nyakati ambazo ni nyakati muhimu, ni nyakati unatamani kusema vitu vya muhimu ndani ya watu, vitu vya msingi, vitu vya lazima. Ninanyunyiza damu ya Yesu kutakasa usikivu, kutakasa uelewa, kutakasa kutazama na kuona kwa damu ya Yesu aliye hai. Ziko picha umeweka ndani ya watu, wamekaa nazo, wamenyamaza nazo, lakini ni vitu vya faida hata kwa kundi kubwa, kwa jamii kubwa tu, lakini Mungu amenyamaza navyo. Vingine hawajui kitu cha kufanya, lakini unalo la kufanya kwa damu ya Yesu. Tuko mahali tumesita, tumekaa hapo muda mrefu, unatamani tutoke. Kuna mahali unataka tuende, unataka tusogee hatua, utaonyesha mahali pa kwenda. Ulimwambia toka wewe ndani ya nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, nitakuonyesha mahali utakapoenda. Kwanza, hatua ya kwanza, lazima tutii kutoka na kuondoka kwa damu ya Yesu sisi wenyewe, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa faida yetu e Bwana, na kwa faida ya watu wengine na vizazi vijavyo, ili kuacha mambo yametengenezeka kwa damu ya Yesu aliye hai. Na nyenyekea mikononi mwako jioni ya leo. Ninaalika uweza wako na wingu lako kwa kila aliyoko hapa.
Ule anayetazama, ule anayesikiliza, gusa usikivu wetu. Tunaponya wiki hii, tunakomboa wiki yote tena kesho mpaka Jumamosi, tukuone peke yako. Peleka utayari ndani ya watu hapa Mbezi Luis. Ninaomba rehema, tusio na sababu ya mvua, maana sababu ni mvua, ni baraka, ni nyakati yake. Tunaomba rehema juu ya mahali hapa, watu waweke utayari. Peleka wepesi, tunapeleka mwaliko sehemu mbalimbali. Ni watu unataka kuwazikizisha, unataka wasikie, watatoka kwa kusikia, watatoka kwa kuelewa. Peleka kwa damu ya Yesu. Fungua kwenye vyombo vya habari kule, wasikilize wengi kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila mmoja kwenye utendaji wake. Napeleka wepesi kwenye wepesi kwenye kazi zao, ni kwenye biashara, ni kule ofisini. Napeleka urahisi, napeleka wepesi, napeleka moyo wa kuwa na kiu na njaa ya haki. Baba, achilia neema kwa jioni ya leo. Kila mmoja mwenye sadaka, tunamimina damu ya Yesu. Najua fedha zinapitia mikono mingi, mizunguko mingi, ambayo hata zingine zimenyang'anywa mpaka inafika kwenye mikono yetu. Baba, tunazitakasa. Zingine zimerushwa, zingine ni wenye wanyonge wamenyimwa, zingine ni wanyonge wamekanyagwa haki yao. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye sadaka. Kwanza ututakabali sisi wenyewe, takabali na sadaka, ili usikie maombi yetu. Kuja hapa si kuja tu kusikiliza, hatukuja kufurahia tu hapa, tumekuja kusikia jambo jipya ili tuweze kuenda na mambo mengine. Muda tunamaliza mwaka, yako mambo yanatakiwa tumalizie, lakini uko mwaka mpya tunatamani kuwa na mambo mapya kwa damu ya Yesu. Hapa Mbezi Luis na maisha ya mtu mmoja mmoja hapa kipekee, unataka kuleta mapinduzi, unataka kuleta mapinduzi na mabadiliko ndani ya watu kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunaachilia damu yako isimame na hii sadaka ili kufanya ukamilifu mahali padhaifu na panyonge, ili ufanye kwa ukamilifu. E Bwana, damu yako isimame. Fungua anga, fungua mbingu, fungua mazingira yetu, fungua masikio. Tunasimika kesho, tunasimika hapa. Bwana, takasa kisikia kwangu, takasa ufahamu na macho na akili yangu, midomo na vinywa vyangu. Uendelee kunitia nguvu, uendelee kuniwezesha. Wezesha kila mmoja aliyoko hapa, na kataa dharura yote kwa damu ya Yesu aliye hai. Vita yote ambayo itainuka kuingiza ratiba tofauti, Mungu naikataa kwa damu ya Yesu aliye hai. Funika maisha yetu, naleta mahitaji yetu, naleta ratiba zetu. Wote wagonjwa wainue, waguse kwa damu yako, waondoa uzito ndani ya watu, peleka wepesi, peleka utayari. Baba, naachilia mafuta mapya kwa wiki tena, tusije kawaida tu, lakini endelea kuachilia mabadiliko ndani yetu, e Bwana, kwa damu ya Yesu. Kono wa rehema na uzima ukasimama upande wetu. Baba, nashukuru kwa mambo yote yaliyofanyika jioni ya leo, kwa ufunuo huu, kwa kila mmoja aliyokanyaga hapa. Baba, neema na rehema zako ziwe upande wetu, kwa uweza wako na kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu wakati unaendelea kuomba. Kupiga makofi si kuacha kuomba. Bado unaendelea, unaweza kuendelea tu kuomba hata wakati unatoa sadaka, bado unaweza kuendelea kuomba. Karibu sana ula anayemalizia.